Alipoingia madarakani mwaka 1982, Paul Biya alikuwa na umri wa miaka 49. Bado anaiongoza nchi ya Cameroon hivi sasa akiwa na umri wa miaka 92. Kwa miongo minne, Biya amekuwa sura ya taifa hilo, mzee kuliko hata mfumo wa demokrasia wenyewe. Hivi karibuni alitangaza kuwa atawania tena urais kwa muhula wa nane, taarifa ambazo zimeibua hisia mseto nje na ndani ya taifa hilo la Afrika ya Kati. Isitoshe, yeye ndiye mkuu wa nchi mwenye umri mkubwa au umri wa juu zaidi barani Afrika na wa pili kukaa madarakani kwa muda mrefu zaidi, akishindwa katika rekodi hiyo na Rais Teodoro Obiang Nguema wa nchi jirani ya Equatorial Guinea. Wafuasi wake wanamtazama kama nembo thabiti ya taifa hilo, lakini wakosoaji wanamwona kama kizingiti cha mabadiliko, wakati huu nchi hiyo ikipambana na uchumi mbaya, ukosefu wa ajira kwa vijana na uhuru wa kujieleza ukibanwa. Mtindo wa Rais Biya kuliongoza taifa hilo akiwa ughaibuni umewafanya wakosoaji wake kuzungumza na kumtaja kama rais anayeongoza akiwa ugenini. Tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025, Paul Biya alifanya mabadiliko katika safu ya juu ya kijeshi, kile ambacho wachambuzi wanasema ni juhudi za kuhakikisha anashinda muhula wa nane. Katika wakati huu wa kihistoria, raia nchini Cameroon wamebaki katika njia panda. Hawajui waendelee na mfumo wa zamani wa uongozi au waelekeze macho yao kwenye kizazi kipya. Msikilizaji na mtazamaji wa RFI Kiswahili, unaizungumziaje hatua ya Rais Paul Biya kutaka kuwania tena urais kwa muhula wa nane? Tupe maoni yako hapo chini kwenye comments.